Yes, ni mchambuzi wa soka Tanzania George Ambangile baada ya mchezo wa Young Africans kutamatika na ushindi mkubwa ambao wameupata Young Africans wa mabao 4-0 siku ya leo katika dimba la Benjamin Mkapa, huku akitinga hatua robo fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Ukijaa kwenye mfumo utaenda kuhadithia performance ya hali ya juu sana. Kila mchezaji katoa 100% yake uwanjani, ufundi, mbinu, umakini. Yes, hii ya umakini ngumu kuwa 100% binadamu hao. Young Africans walihitaji kuturn up na wamewapa mashabiki wao radha ya Pacome Day. Gamondi alifanya kile ambacho kocha unatakiwa kufanya. Wachezaji wako wakae kwenye nafasi hatarishi kwa mpinzani. Aziz Ki, Pacome na Maxi ni lazima wacheze karibu sana ili kufanikisha madhara kwenye mita 25 za mwisho. Hakikisha wanakuwa katikati ya mstari wa ulinzi wa kiungo wa timu pinzani, between the line. Ili kufanikisha hii inahitaji wachezaji wanne takriban watano wafanye kazi zao kwa ufanisi ambao ni fullbacks, wawe wana overlap pembeni ili kufanya Pacome na Aziz Ki kuwa ndani zaidi. Mshambuliaji ambaye sio static, yani ni yule anayesimama tu bali anafanya sana runs. Kwa nini? Kuwahamisha mabeki wakati wa timu pinzani. Mudathir Yahya Abbas kafanya sana forward runs, inahitaji energy ya hali ya juu sana kufanya hivyo, maana yeye anataka akili ya viungo wa timu pinzani. Aucho wa passing kupita kwenye mistari, hasa mstari wa ule wa kiungo wa timu pinzani ni superb. Young Africans leo walifanya hivyo vitu kwa umakini wa hali ya juu na kwa ufanisi sana. Gonga wazi, Gamondi lazima ajivunie. CR Belouizdad leo hawatakuwa na lawama. Kuna ambacho unafanya kwa usahihi, halafu kuna mpinzani wako kuwa bora zaidi katika siku husika. Space walizokuwa wanaziacha leo ziliadhibiwa kwa ufanisi zaidi, na pengine watajiona wana bahati sana ya kuruhusu goli 4, pengine ingekuwa 6 mpaka 7. Ni hatari kuwapa wachezaji wazuri muda wa nafasi kwenye mpira. Mudathiri ila energy. Mudathiri ile energy yake ni kitu muhimu sana kwenye kiungo Young Africans. Runs zake Young Africa walikuwa wanawababua CR Belouizdad hata wiki leo kwa nafasi bora walizopata. Walinzi wa Young Africans Diarra perfect game. Wale 3 Amigos Aziz Ki, Pacome na Maxi wakiwa na mechi nzuri kazini kwayo. Wale 3 Amigos Aziz Ki, Pacome na Maxi wakiwa na mechi nzuri, kazi unayo. Pacome unasema nini kwake? What a player, anacheza na swaga sana, maarifa mengi mguni. Robo finali ile CR Belouizdad wanajua wamefungwa na timu bora uwanjani, hawatakwenda kujilaumu kwa maana kiwango ambacho wamekiona kwenye mchezo wa leo dhidi ya Young Africans ni kiwango superb ambacho hawezi kujiuliza na kujiuliza ni wapi walikosea mpaka wakapoteza mchezo kwa mabao mengi kiasi hiki. Ni wamezidiwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, na Young Africans iliyo bora imetinga hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.